Ni kwamba tabia za ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia ni mambo ambayo yanalitesa sana taifa letu, na sisi kama Wanabukombe lazima tuunge mkono juhudi za UWT za kupigana na vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto ili tuwe na jamii iliyo bora zaidi inayojiamini zaidi. Leo ukiwa na mtoto wako akija hata mgeni, una mashaka ya kumruhusu akae naye peke yake, ni kwa sababu dunia imechanganyikiwa. Mama ametueleza hapa kwa uchungu, ameeleza wapi ni mahali salama. Ikiwa shuleni kuna matishio ya ubakaji, kwenye familia kuna matishio ya ubakaji, na ametukumbusha wazazi wajibu wetu wa kuchukua hatua ya kulea familia zetu. Tusimwachie mtu mwingine kuangalia watoto wetu, tuangalie wenyewe.
Wazazi wenzangu, sasa hivi kuna baadhi ya akina baba wameamua kabisa wanawabaka watoto wetu. Wako akina baba wanawanajisi watoto wa kiume. Jamani, hizi habari zinatoka wapi hizi? Haya mambo yanatoka wapi haya? Ndugu zangu, nyewe hamjasikia hata kwenye vyombo vya habari? Tuelezane, msio mnaniangalia tu, hamjayasikia haya mambo? Hayapo. Tunayamalizaje? Tuzungumze ndugu zangu, mambo ni mabaya, hali ni mbaya kupita maelezo. Wako watu hapa, si ajabu hamtaki kutajana, kwa sababu mnamalizana kwa mwenyekiti wa kijiji, mnamalizana kwa mwenyekiti wa mtaa, mnamalizana kwa mwenyekiti wa kitongoji, kwamba hili jambo sasa, unajua huyu ni ndugu yangu, huyu ni baba mdogo, sasa mkipeleka huko ni aibu. Mnatenda dhambi. Jambo hili ni baya. Tunatakiwa tutoke tuwafichue wale wote wanaofanya vitendo vya namna hii, wawafikishe kwenye vyombo vya dola. CCM oye! Wakina mama oye! Nyie akina mama si ndio tunaopata tabu, tunabeba mimba miezi 9, alafu baba anakuja alomzaa mtoto wake mwenyewe anambaka, alafu wewe unasema unamfichia siri. Kweli unaficha siri ya nini? Tumesema si akina mama sasa tumeinuka, tuje tuelimishane, tuje tuambizane. Wakina mama tuwainue wale akina baba, wale wote wanaofanya vitendo vya namna hii wafikishwe kwenye vyombo vya dola. Tusikubali jambo hili, haiwezekani. Wewe mwanamke umezaa mtoto alafu mtoto huyo anabakwa na baba yake, haiwezekani, haiwezekani. Unaona mtu anakwenda kumbaka mtoto wa miaka 3, huyu baba mtu mzima, wengine wa miaka 60 alisahau nini kwenye ujana wake huyu? Miaka 60 unasikia amembaka mtoto. Kama sio ushirikina ni kitu gani? Hebu tumrudie Mwenyezi Mungu. Tumemwacha Mungu. Inawezekana ndio maana tunaugua hata maradhi mengine ambayo tunakunywa dawa hatuponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuadhibu. Tumrejee Mwenyezi Mungu. Niwaombe wale wote wanaofanya vitendo vya namna hii wakome. Si tumeamua kutoka sasa tutawafichua. Tumekuja kuamsha wanawake wenzetu waamke. Jambo hili ni baya, linawaumiza watoto wetu, linawaharibia kisaikolojia. Rais anajenga hizi shule tunazifurahia, watakwenda kusoma watoto wanaobakwa, watakwenda kusoma watoto wanaonajisiwa? Hakuna, wanaharibikiwa watoto hawa.